Baada ya kupata mapumziko mafupi, sasa kufuatia mada nyingine. Mada hii ni katika mada muhimu sana. Maudhui yake ni Qur'ani tukufu, waqafat min khilali surati Yusuf. Muqaddimu wa hii mada ni Sheikh Muhammad Abas. Sheikh ni katika khiriji Jamia Islamia bil Madinati An-Nabawiyya, miaka mingi sana. Nyinyi hamufahamu sana, lakini yupo hapa Tanga na anashughulika katika moja za ofisi za Kiislamu, taasisi za Kiislamu za kimataifa, taasisi inaitwa Direct Aid au Al-Aunu Al-Mubashir. Ilikuwa mashuhuri sana kwa jina la African Muslim Agency au Lajnat Muslimin Afrika. Shekhe kwa muda mrefu anaongoza kismu da'wa, yeye ni mudiru wa ad-da'wa katika branch au far ya Tanga. Tupo naye karibu sana sana sana, tunafanya naye kazi nyingi sana za kidawa na za kielimu na hata za kiighatha. Tupo karibu sana. Kwa hiyo nachukua fursa hii kumkaribisha Sheikh wetu Sheikh Muhammad Abas. Namwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe tawfik ya kuiqaddim, kuihudhurisha hii mada kwenu ili mpate faida nyingi za kimalezi na faida zingine kupitia Surat Yusuf. Sheikh Muhammad, karibu sana. Vijana waliokuwa mbele yako ni vijana wa Mahad Imam Shafi'i na Mahad Ummu Salama ambao naona kule nyuma baadhi yao ambao wapo kwenye kismu thanawi na almutawassit, na wapo baadhi ya vijana wachache wametoka katika kismu tamhid ya madrasa ya Abubakar Siddiq ambayo ipo kule Donge. Falyatafadhal mashkuran maajuran wa jazakumullahu khaira wa wafaqakum wa sadadakum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allah tabaraka wa taala bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullih walau kariha al-mushrikun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, fa inna asdaqal hadithi kitabullahi tabaraka wa ta'ala wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha al-ahibba, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra tilka ayatul kitabil mubin. Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun.
Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima awhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Sadaqallahu alazim. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu wanafunzi, ndugu zangu mliokuwa kwenye mnasaba huu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na pia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, natanguliza shukurani kwa Allah ambaye ameniafikisha mimi pamoja na nyinyi kwenye mnasaba huu ambao ni katika minasabati muhimma, minasabati ambayo anairidhia Allah tabaraka wa taala na anayoipenda Allah tabaraka wa taala. Natanguliza pia shukurani kwa kamati ambayo imeandaa mnasaba huu wa semina ya wanafunzi katika mahadi hii kwa kunitunuku au kutunukia kuwasilisha mada hii ambayo wameipendekeza na kunichagua mimi. Namuomba Allah tabaraka wa taala aniwafikishe kadiri ambacho nitaweza kuiwasilisha kiasi ambacho nitajaliwa naye tabaraka wa taala. Mada hii ambayo imezungumziwa anwani yake waqafatu tarbawiya min khilali surati Yusuf, waqafatu tarbawiya min khilali surati Yusuf. Surati Yusuf kama ambavyo nimeisoma aya mbili zilizopita za mwanzo wa utatu, ni sura ambayo ina aya 111, lakini ni sura adhim. Na tukizungumzia mawaqifu ambazo ziko kwenye sura hii ni mawaqifu nyingi sana, lakini kwa kuwa mada inazungumzia waqafat, baadhi waqafat tarbawiya, waqafati za kimalezi. Sura imebeba malezi makubwa sana katika jamii, kwa jamii nzima kwa ujumla, jamii zote za kila aina. Na kwa kuwa sura ni ndefu na wakafati ziko nyingi, tutajaribu kuangalia zile chache ambazo Allah tabaraka wa taala atatuwezesha kuzizungumzia. Sura hii imeanzia na hurufu muqatta alif lam ra, ambazo Allah tabaraka wa taala ndiyo anajua maana zake kwa upana zaidi. Tilka ayatul kitabil mubin, hizi ni aya za kitabu kilichokuwa wazi. Allah tabaraka wa taala anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyan la'allakum taqilun, hakika tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Tabani imeteremshwa kwa Waarabu ili kwa lugha yao waweze kuifahamu na waweze kupata mazingatio kwa lugha yao wenyewe. Ndio Allah akasema la'allakum taqilun. Nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ayuha rasul, sisi tunakusimulia visa mbalimbali bima auhaina ilaika hadha alquran. Visa anavyokusudia ni visa vya mitume ambao waliopita kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, visa vya kweli na mawaqifu na matukio, ahdathi ambazo zimetokea zilizojiri pamoja na mitume waliopita. Lakini anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in kunta min qablihi la minal ghafilin, pamoja kwamba kabla ya hapo hukuwa wewe ulikuwa ni mwenye kughafilika na hayo matukio na taarifa zao hao ambao tunakusimulia visa vyao kwenye sura hii. Na hii sura Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema nahnu naqussu alayka ahsana alqasas, ni kweli ni visa, ni kisa katika suratul Yusuf, kisa ambacho ni cha kweli na kisa kizuri sana. Lakini wanaochuoni wa tafsiri wanasema hakuna kisa ambacho kimesimuliwa Katika vitabu vyote vinavyotoka mbinguni, Taurati, Zaburi mpaka Qur'ani, ambacho kiko kamili kwa ukamilifu wake kuanzia alifu yake mpaka yeye yake, kuliko kisa kilichozungumziwa, kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam kwenye sura hii, Suratu Yusuf. Pale Yusuf alayhi salatu wassalam alipomwambia baba yake, idh qala Yusuf li abihi ya abati inni raaitu ahada ashara kawkaban washamsa walqamar raaituhum li sajidin, e baba yangu, mimi nimeoteshwa, nimeona nyota 11 na jua na mwezi, vyote nimeviona vikiwa vinanyenyekea na kunisujudia. Tukija tuangalia mnasaba wa tukio letu hili ambalo ni waqafat kwenye sura hii, laqad jaat suratu Yusuf fil Qur'ani al-Karim bitabi'in khasin mutamayyiz faqad qassa Allahu tabaraka wa taala alaina fiha qissata Yusuf alayhi salam. Allah tabaraka wa taala ametusimulia ndani ya sura hii kisa cha Nabii Yusuf alayhi salam ambacho ni waqil haya, maisha ambayo ni waqiiyan. Amesimulia Allah kama shaa, kama alivyotaka kusimulia na namna matukio yalivyotokea. Fayataqusu waqi'il haya hayati dunya kama nahayaha, matukio yale ambayo awaqi ya maisha ya dunia kama tunavyoishi sisi, ambayo imekusanya ndani yake huluwiha wa murriha, mambo mazuri, matamu, machungu, na pia vile vile furaha, huzuni, yale mambo yenye kufurahisha, mitihani mbalimbali, matatizo, kheri na shari, yote yamekusanywa ndani ya kisa hiki ambacho kinaelezea maisha hasa kwa ujumla. Lakini pia mitihani mbalimbali, udhalilifu au iz, utumwa, kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye ubwana, au kutoka kwenye utumwa kwenda kwenye ufalme, kutoka kwenye utumwa kutoka kwenye watu wametofautiana kwenda kwenye kuwa pamoja na kushirikiana, huzuni pamoja na furaha, labda hali ngumu ya ukame na hali ambayo ya maisha mazuri. Yote haya yamekuja, Mwenyezi Mungu anaelezea ili aweze kuweka wazi manhajaini fil hayati dunia, manhaji mbili katika maisha haya ya dunia, manhaju hawa nafsi wa shaitan wa manhaju Allahi tabaraka wa taala, manhaji ya matashi ya nafsi na shaitan na manhaji yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu anapokipitia kisa hiki au sura hii, kila mwenye kupitia sura hii basi anakuta kwamba kuna maajabu makubwa sana yaliyoko ndani ya kisa hiki ambacho kimekusanya maajabu ya matokeo yaliyotokea kati ya Yusuf pamoja na ndugu zake pamoja na baba yao. Na Allah tabaraka wa taala anakisimulia hiki linataallama minha, ili tuweze kupata mafunzo na mafundisho, wanafhama tabi'ata alhayati allati khalaqaha Allah, na ili tufahamu tabia ya maisha ambayo Allah tabaraka wa taala ameyaumba. Kadhalika wayuallimuna Allah kaifa yakunu manhajuhu fi taamuli maha, Allah anatufundisha yapi manhaji yake katika kuamiliana na tabia ya maisha haya. Tunapata mafunzo haya, ndio maana mwanzo wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanzo wa sura Allah akasema, nahnu naqussu alayka ahsana alqasas bima auhaina ilaika hadha alquran wa in kunta min qablihi lamina alghafilin. Pia vile vile, kwa nini akasema kwamba Allah tabaraka wa taala laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatu lisailin, hakika ilikuwa kwa Yusuf na ndugu zake kuna alama na dalili na mazingatio, ibarun wa adilla tadullu ala qudrati llahi azza wa jalla, mazingatio ambayo yanaonyesha juu ya uweza Na ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Lakini Allah tabaraka wa taala haddada lana nahnu ummata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alhadaf min qasi hadhihi alqissati alaina fi alquran alkarim fi akhir sura. Allah ametuwekea target na lengo, hadaf iliyopelekea mpaka ametusimulia kisa hiki ndani ya Qur'ani, ambayo ni aya ya mwisho kabisa, aya 111 katika sura hii, Suratu Yusuf, pale aliposema tabaraka wa taala, laqad kana fi qasasihim ibratun liulil albab ma kana hadithan yuftara walakin tasdiqa alladhi bayna yadayhi wa tafsila kulli shay'in wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minun. Hakika katika visa ambavyo tumekusimulia vya mitume wote ni kwa ajili ya mazingatio, ili mpate mazingatio. Mmekuwa katika visa hivyo mazingatio makubwa kwa watu ambao wenye mazingatio, wenye akili, ulil albab. Na Qur'ani, kwa sababu anasema hivi visa tulivyotaja ndani ya Qur'ani vyote ni ili watu wapate mazingatio. Wale wenye akili baada ya kuvipitia na kuvisoma watapata mazingatio makubwa, kwani Qur'ani yenyewe ma kana hadithan yuftara, haikuwa ni mazungumzo ambayo yamezushwa tu, walakin tasdiqa alladhi baina yadayhi. Haya Qur'ani ni kusadikisha yale yaliyokuwa mbele yake. Kuna vitabu vya kutoka mbinguni vilivyopita, Taurati, Zaburi, Injili, vyote hivi, hii Qur'ani tasdiqan lima baina yadayhi, lakini wa tafsila kulli shay'in, kufafanua na kupambanua kila kitu, sheria, hukumu, halali, haramu, vyote hivi Qur'ani inafanya, inafafanua. Wa hudan wa rahmatan liqaumi yu'minun, na pia ni uongofu na ni rehma kwa watu ambao ni wenye kumwamini Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo sura hii taqusu waqi'an hadatha fil hayati bima fiha min khairin au shari. Hii sura inasimulia matukio ambayo kweli yametokea katika maisha, ikiwa ya kheri, ya shari, na yale ambayo yanaendana na manhaji ya Allah tabaraka wa taala, pia na yale ambayo yanaendana na manhaji ya hawa nafsi wa sheitani. Halafu baada ya matukio yale, kila tukio linapozungumza Allah tabaraka wa taala yati ataqib, analeta, anafuatilia pale, halafu anatoa taujihat, anatoa maelekezo. Tukio limetokea, basi Allah tabaraka wa taala analeta maelekezo ya kimalezi kwa haya matukio ambayo yametokea, sawa yeye mwenyewe kwa kauli yake au kupitia ulimi wa yoyote katika viumbe miongoni mwa mitume wake alayhimu salatu wassalam, au kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa kwa kuwa huwezi ukayachukua matukio yote, wakafati zote zilizojaa ndani ya suratu Yusuf, utachukua baadhi kwa kutumia vipengele kimoja kimoja. Min tilka alwaqafat, miongoni mwa zile wakafati ambazo tumejaribu kuziangalia, mojawapo alfitnatu walhasad, fitna na hasad. Ndani ya suratu Yusuf kuna wakfu ambayo kumejaa fitna pale ilipotokea fitna kati ya Yusufu na ndugu zake na walivyomfanyia hasadi ndugu yao. Kwa hiyo hii ni moja katika wakafati ambazo zimo kwenye sura hii, na hii ni pale aliposema Allah tabaraka wa taala kwenye aya ya 5, qala ya bunai, pale baada ya Yusuf kumfahamisha baba yake kwamba nimeota ndoto baba, inaniambia mimi nimeona nyota 11 na jua na mwezi vinanisujudia. Sasa mara nyingi baba yoyote yule atakayekuwa, mimi wewe, ili mradi wewe ni baba, baba yoyote yule anajua tabia za wanaye. Baba au mzazi yoyote yule anajua tabia za watoto wake. Kila mtoto anajua tabia yake, huyu bwana chakaramu sana, huyu yuko hivi, huyu mpole, huyu anajua kabisa. Kwa hiyo baada ya Yusuf kumwambia baba yake ndoto ile aliyoota, akamwambia qala ya bunayya la taqsus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida, mwanangu, hii ndoto usisimulie kwa ndugu zako, kwa sababu anawajua wale ndugu zake. Usisimulie kwa sababu gani? Watakufanyia hila ya kukuangamiza, Watakuonea hasadi, watakufanyia vitimbi, fayakidu laka kaida, halafu sheitani atawaghilibu, atawaingia kati yao, halafu aweze kufanyia mambo ambayo si mazuri. Akasema inna shaitana lilinsani aduwwun mubin, hakika sheitani kwa mwanadamu ni adui aliyokuwa wazi sana. Kwa hiyo sheitani kwa sababu tunaye, yupo, basi yeye kazi yake ni kutafuta namna ya kuwagombanisha watu, namna ya kutengeneza fitna kati ya ndugu na ndugu yake, kati ya baba na mtoto wake, kati ya mume na mke wake, kati ya familia. Shetani ndio kazi yake hiyo. Kwa hiyo baba baada ya kuona tukio hili kwa mwanaye akampa tahadhari, akamwambia usimsimulie mtu yoyote katika ndugu zako, watakufanyia vitimbi vikubwa sana. Hii ni wakfa ya kwanza. Wakfa nyingine, al-ifa. Ifa maana yake ni kujizuilia na mambo machafu, kujizuilia na kujiweka katika hali, kujitakasa na mambo machafu ya zinaa na mengineyo. Ifatu nabii Yusuf alayhi salatu wassalam fi hali kaunihi shab, Yusuf alikuwa ni bado ni kijana, lakini angalia kwenye kisa hii inaonyesha Yusuf alikuwa afifu, alikuwa ni mtu mwenye kuzuilia na yale ambayo yanampelekea katika kuchupa mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii inaonyesha nini? Dalilu ala khashyatihi wa taqwahu wa husnu muraqabatihi li rabbihi tabaraka wa taala, kwamba alikuwa ni mtu mnyenyekevu na mcha Mungu na alikuwa akimrakibu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii pia vile vile baada ya ifa ya Yusufu ikawa ni tanqiyatul mujtama, kuutakasa na kuzuia jamii min bawaithil fitani wa mawatina rid, kuzuia jamii na mambo ambayo yanapelekea kwenye fitna na pia vile vile yale ambayo yanatia shaka katika jamii. Kwa hiyo hii ni moja katika wakafat ifatu Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Na yeye ifa hii inadhihirika pale alipoitwa na yule Sayyida Mratul Aziz kumtaka kimapenzi, lakini qala maadha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Akakataa akasema najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya yule tayari ashajiweka wazi kabisa, lakini akamwambia maadha Allah, mimi najilinda kwa Allah, kwani huyu ambaye yeye ndio bwana wangu wa nyumba hii na wewe ndiyo mke wake, huyu kanifanyia mambo mazuri sana, kanipa heshima kubwa sana kwenye nyumba yake, siwezi nikavunja heshima hii. Innahu rabbi ahsana mathwa, kwanza amenipokea vizuri na akawa amenilea katika malezi ambayo ni malezi mazuri, na leo siwezi kuvunja heshima yake. Na pia akasema innahu la yuflihu adh-dhalimun, hii ni itakuwa ni moja katika dhulma. Kama nitafanya hivi itakuwa ni dhulma, na mwenye kufanya dhulma kamwe hawezi kufaulu. Lakini tukiangalia katika hii ifa tunakuta hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo amepokea sahaba Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, hadithi muttafaqun alayhi. Katika kipengele cha hadithi hii anasema waman yasta'fif yuhibbuhu Allah, waman yasta'fif yu'iffuhu Allah, waman yastaghni yughnihi Allah, waman yatasabbar yusabbihuhu Allah, wama utiya ahadun ataa khairan wa awsa min as-sabr. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno ya nyuma, lakini akafikia mahala pakasema mtu anayetaka kujizuia nafsi yake ikataka kwamba ajiweke katika kizuizi, man yastafif talaba al-iffa, akataka kujizuia na machafu, yuifuhu Allah, Allah atampa taufiki na atamzuia na hayo machafu. Lakini waman yastaghni yughnihi Allah, atakayejitosheleza kwamba akakinaika na kile alichokipata, Allah atamtosheleza pia. Lakini waman yatasabbar yusabbiruhu Allah, mtu anapata na matatizo lakini akataka uvumilivu, akajishughulisha na kutaka uvumilivu ili aweze kupata uvumilivu, Allah tabaraka wa taala anampa taufiki ya kuvumilia. Lakini mwisho akasema wama utiya ahadun ataan khairan wa ausa min as-sabr, hakuna mtu yoyote ambaye amepewa kipao kilichokuwa cha kheri na bora kipana kuliko mtu ambaye amepewa uvumilivu.
Na hili linaonyesha kwamba pia Yusuf alayhi salatu wasalam alikuwa ni mvumilivu mkubwa sana. Kipindi chote alichokuwa ameishi jela alivumilia na akawa ni mwana tauhidi na akawa pia anafanya dawa huko huko jela. Lakini wakfa mwingine, almubaadatu baina almajalisi rijali wa majalisi nisa. Almubaada, kukaa mbali, kujitenga, kujiepusha, kuchukua tahadhari ya kuchanganyika kwenye vikao vya wanawake na vikao vya wanaume. Na hii tunaona kwamba kauni Yusuf kana khadiman dakhila albayt, Yusuf alayhi salam alikuwa ni mtumishi ndani ya nyumba, na ndani ya nyumba kuna kina mama, lakini pia vile vile pamoja na yote hayo amejizuia na amejiepusha. Lakini wakfa tunaichukua kwamba tunachotakiwa sisi almubaada, kujiweka mbali baina majalis arrijal wa majalisi nisa, tujiweke mbali na vikao ambavyo wanakuwa kina mama na vikao ambavyo vya sisi wanaume, au wanawake kujiweka mbali na vikao vya wanaume. Hili ambalo litapelekea katika kupata stara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini iko hadithi ambayo imepokea Imam Tirmidhi aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala la yakhluwanna rajulun bimra'atin illa kana shaitanu thalithuhuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema asikae faragha mwanaume na mwanamke, au hawakai faragha mwanaume na mwanamke isipokuwa sheitani atakuwa ni watatu wao. Na sheitani kazi yake inafahamika, yeye ni kuchochea huku na huku, kumvutia huyu, kumchochea ili madhambi yafanyike pale. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa tahadhari kwamba ala la yakhalwanna rajulun bimra'atin illa wakana shaitanu thalithuhuma, hawakai watu wawili kwenye faragha, sehemu ya siri, mke na mume ambao sio maharim, isipokuwa sheitani atakuwa ni watatu wao. Hii ni wakfa ambayo tunatakiwa tuwe na mubaada, kujitenga na vile vikao ambavyo si vya lazima kati ya mchanganyiko wa wanaume na wanawake. Lakini wakfa nyingine, kaunu Yusuf kana mahu ikhwa 11, Yusuf alikuwa na ndugu zake 11. Hawa 11 ni ndugu zake wa kuzaliwa kwa baba yake. Pamoja yeye alikuwa ana ndugu yake Shaqiq Binyamin, lakini hawa 11 ni ndugu zake. Wakana abuhu yuhibbuhu kathiran, baba yake alikuwa anampenda sana Yusuf. Hili ambalo limechukua ghera na wivu kwa ndugu zake, na mpaka ikabidi wakadiriki kusema maneno ya kutaka kujua kwa nini Yusufu anapendwa sana na baba. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usba inna abana la fi dhalali mubin. Pale waliposema wale ndugu zake sasa, Yusufu na ndugu yake Binyamin, wao wanapendwa sana na baba kuliko sisi, wakati sisi ni kitu kimoja, ni jamaa wa moja, kundi moja sisi. Huyu baba kwa kweli ni baba ambaye amepotea, kupotea kukuwa kukubwa. Inna abana la fi dhalali mubin. Kwa hiyo hii ni wakfu kwamba Yusuf alikuwa na ndugu zake, lakini ndugu zake wakamfanyia hasad. Na wakfa nyingine, la buda min khawfi min waswasati shaitan wal hadharu min, kwamba tunapata wakfa kwenye sura hii kwamba hapana budi kuchukua tahadhari na kuogopa wasiwasi wa sheitani, sheitani ambaye anatia wasiwasi ndani ya nyoyo na kuwachochea watu ili waweze kupetuka mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Kwa nini? Pale ambapo tunakuta qala qailun minhum, hii pale walipokubaliana kwamba sasa huyu bwana tumfanyie tukio la kimaajabu, tukubaliane cha kufanya ni kumuua. Uktulu Yusufa au itrahuhu ardhan yakhlu lakum wajha abikum, tumuue Yusuf au tumpeleke sehemu za mbali kabisa, waepukane na mbele ya baba hapo. Halafu mkishafanya hivyo tayari nyinyi mtatubia, mtakuwa watu wazuri. Sheitani akawapambia jambo kama hilo, lakini mmoja wao qala qailun minhum la taktulu Yusuf walquhu fi ghayabati aljub yaltaqtuhu ba'dhu as-sayyara in kuntum fa'ilin. Sasa jamani, mwambie ushauri, Huyu bwana msimuue, pelekeni sehemu mtupie kwenye shimo la kisima, wapita njia watamuokota huko. Kama mnataka kufanya kweli, basi msimuue, kamtupieni kwenye kisima, halafu ataokotwa na wapita njia, kama kweli ni wenye kufanya hivyo. Kwa hiyo kweli wakakubaliana wamchukue, wakaomba ruhusa kwa baba yao waende wakacheze na nini, na yakatokea aliyotokea. Lakini tukio lingine la wakfa, kwa sababu tukichukua sherehe nzima hatutamaliza leo. Wakfa nyingine alkadhib, ndani ya sura hii alkadhib, uongo, kwamba kitu ambacho ni tahadhari ni uongo aliyoukataza Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iyyakum walkadhiba fa innal kadhiba yahdi ila alfujur wa innal fujura yahdi ila an-nar. Kwa hiyo tunakuta kwenye wakfa hii pale waliposema qalu ya abana inna dhahabna nastabiq wa tarakna yusufa inda mata'ina faakalahu dhib wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Baba, baada ya kumchukua Yusuf wakaenda wakamtupia kwenye shimo, kwenye kisima. Sasa wakatunga sasa jambo la kwenda kumwambia baba yao, kwa sababu baba yao kwanza aliwapa tahadhari, lakini wakaapa kwamba tutarudi naye salama. Wakasema kwamba baba, tumekuja lakini tulikuwa tumekwenda kucheza, kushindana michezo ya kukimbia. Naam. Kwa hiyo wakaambiwa, wakaomba sasa pale kwamba ndugu, sisi tumekwenda tukashindana kule tukamwacha pale akaliwa na mbwa, lakini wewe hutatuamini. Wajau ala qamisihi bidamin kadhib, hapa wakfa ya uongo. Wakaleta, wakaja na kanzu ya Yusufu wameitapakaza damu, sio damu ya Yusufu, damu ya uongo ile. Alafu wakasema kwamba Yusufu ndio ameliwa na nini? Na mbwa. Lakini kanzu ya Yusufu haijararuliwa, haina hata athari ya kuraruliwa. Kwa hiyo hii ni uongo ambao wameutunga wao wenyewe. Qala bal sawalat lakum anfusukum amran fasabrun jamil wallahu almusta'an wala ma tasifun. Haya ni maneno yenu kwamba nyinyi nafsi zenu zimekusababisheni mmetunga maneno yenu katika jambo hili, lakini mimi nitamsubiri, nitakuwa na subira kwa haya mnayozungumza, nitakuwa na subira, sitashtaki isipokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Wakfa nyingine ndugu zangu, qissatu Yusuf min ahsani qasas, kwamba hiki kisa cha Yusuf ni katika visa ambavyo ni vizuri kwa sababu kimekusanya nini? Mazingatio na hikma mbalimbali. Pale aliposema Allah, nahnu naqusu alaika ahsana alqasas, kama tulivyozungumza kwenye aya za mwanzo. Lakini tukio jingine au wakfa nyingine, anisau lahunna hiyalun nisau makruhunna, hila za wanawake na vitimbi vyao. Hila yani wanawake wanakuwa na hila na vitimbi ambavyo kwa ajili ya kufanyia ighra wanaume. Falamma raa qamisahu qudda min duburin qala innahu min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Pale baada ya kusema kwamba baada ya kukimbizwa pale na yule mwanamke na akamtaka kufanya alichokuwa akitaka kufanya, Yusuf akakimbia na yule mama akamshika kanzu yake akaitoboa nyuma. Lakini yule alipokuwa ameshtaki kwa mume wake, Yusuf akasema hapana, huyu mwenyewe ndiye alinitaka mimi. Lakini akashuhudia, mwenye kushuhudia alizungumza mtoto mchanga katika familia yake. Baada ya kuzungumza akasema, ikiwa kanzu ya Yusufu imetobolewa sehemu ya mbele, basi huyu mama ni mkweli, Yusufu ni muongo. Lakini ikiwa imetobolewa sehemu ya nyuma, mama huyu ni muongo na Yusufu ni mkweli. Warawadathu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat abwab wa qalat hayta lak. Alipomtamani na kumtongoza na akafunga milango akamwambia tayari mshajiandaa kwa ajili yako. Lakini Yusufu pale ndio akasema maadha Allah, mimi najilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, innahu rabbi ahsan mathwaya. Lingine ndugu zangu, baraatu Yusuf min dhambi alfahisha, utakaso wa Yusuf kwenye tukio ile katika wakafati. Yusuf ametakasika na dhambi la maovu ya zinaa, ndio ile ikaja ikamtakasa ile kanzu yake. Wa inkana qamisu qudda min Duburi fakadhabat wa huwa min as-sadiq, kama imeraruiwa ile kanzu yake sehemu yake ya duburi mbele ya sehemu ya mbele, basi huyu atakuwa ya nyuma, sehemu ya nyuma, basi huyu atakuwa ni muongo huyu mama, lakini Yusuf atakuwa ndio mkweli. Na kweli ilivyoangaliwa, falamma raa qamisa khudda min duburi qala inna hadha min kaidi kunna inna kaida kunna adhim. Alivyoona sasa mume wake sasa ile kanzu kweli imetobolewa sehemu yake ya nyuma, akasema, kamwambia mke wake, muogope Mwenyezi Mungu, naomba msamaha, hivi ni katika vitimbi vyenu nyinyi wanawake, hakika vitimbi vyenu ni vikubwa. Jambo jingine ni ile mushahadatu sabii fil qissa, mtoto mdogo ambaye amesimulia tukio hili, amezungumza na akashuhudia. Qala, pale aliposema kwamba washahadati allati aliposhuhudia mtoto na akasema washahida shahidu min ahliha in kana qamisu qudda min qubuli fasadaqat wa huwa min alkadhibin wa in kana qamisu qudda min duburi fasadaqat wa hiya fakadhabat wa hiya wa huwa min as-sadiqin. Jambo jingine katika wakafat, alhadhar min alishaat walwishaya, tahadhari juu ya taarifa, habari ambazo zinatambaa mitaani na umbea. Tahadhari juu ya umbea na taarifa ambazo hazina mashiko, kwa sababu zile habari zilienea mitaani mpaka kina mama mitaani wakawa wamezipata zile taarifa. Waqalat niswatun fil madina imraatul aziz turawidu fataha an nafsi qad shaghafaha hubban inna naraha fi dhalali mubin. Mke wa huyu bwana mheshimiwa anamtamani na kumtongoza mwanaye, mtumwa wake, mtu wa mfanyakazi wake, mapenzi yamemzidi vya kutosha. Sisi tunamuona huyu ni mtu ambaye amepotea sana. Kwa hizo taarifa zimeemezwa umbea mtaani huko. Hizi ni taarifa ambazo tunatakiwa tuchukue tahadhari na kuchukua umbea umbea na kuueneza, kumbe inawezekana ukaleta maadha au madhara makubwa. Lakini pia vile vile istibadu Yusuf min shari hinna wa makari hinna, Yusuf kujiweka mbali na shari za kina mama wanawake na pia vitimbi vyao, pale alipochagua jela, chagua kuingia jela, baada ya kwamba yule Mratul Aziz yeye akasema, baada ya kuwaletea wale kina mama pale na kwenye tukio lile ambalo jinsi lilivyo kwenye tafsiri, walivyokuja pale akawaandalia mito, sehemu ya kukaa, akawapa visu, lakini akawekea vyakula vya matunda, wakaanza kujikata baada ya kumuona Yusuf tu pale, baada ya kumwangalia Yusufu na ule alivyojaliwa na Allah tabaraka wa taala, ukajikata visu pale. Kwa hiyo yule mama yeye baada ya kuona vile akamwambia, mshamuona nyinyi sasa, mmemuona hii mara moja, mimi ndio naishi naye hapa, na mpaka wamejikata visu pale. Kwa hiyo akasema kama hatafanya yale ambayo huyu ndiye ambaye nyinyi mnanilaumu, sasa kama hatafanya yale ambayo mimi ninayoitaka, huyu ataingia jela au atakuwa ni miongoni mwa watu ambao ni wenye kudhalilika. Lakini Yusufu alayhi salatu wassalam qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, jela ni bora, Mwenyezi Mungu, kuingia jela afadhali kuliko haya ambayo wananilingania kwayo nifanye mambo maovu. Fastajaba lahu rabbuhu fasarafa anhu kaidahunna innahu huwa samiul alim. Allah akamuitikia, akamsikia maombi yake na akamwepusha na tukio hile na wale ambao na vitimbi vyao. Kwa hiyo ndugu zangu, mwanadamu pale anapoona sehemu ambayo ina fitna lazima arejee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na atake isti'ana, achukue isti'ana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe Mwenyezi Mungu amsaidie. Unapoona sehemu ina fitna na inaweza ikakuletea matatizo na fitna ukaingia kwenye mtego, basi istain billah, muombe Mwenyezi Mungu akupe msaada. Lakini pia vile vile katika wakafati nikimalizia, adamul ighrari warukuni fil ma'siya, kutodanganyika na kutojikita kwenye maasia. Kwa hii tunakuta kwa pale aliposema walaqad rawatuhu an nafsihi fastasama, yule mama asema mimi ndio kweli nilimtongoza, nilimtamani kwa nafsi yangu, yeye mwenyewe mimi nilimtaka, lakini fastasama, Yeye akajilinda kwa Mwenyezi Mungu pale aliposema maadha Allah. Kwa hiyo hapa tunakuta kwamba kujiweka mbali au kutodanganyika na maasia au kutojikita katika maasia. Lakini wakfa nyingine, alhadharu min ad-dukhuli ala nisa, kuchukua tahadhari linajirudia, lakini kuchukua tahadhari kuingia sehemu ambazo zina wanawake bila kuwa na maharim au bila kizuizi chochote. Na hii tunaikuta kwenye hadithi ya Uqba ibn Amir radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iyyakum wadkhula ala nisa, faqala rajulun min al-ansar ya Rasulullah araaita alhamwa, qala alhamu almaut. Mtume awaambia, anasema kwamba jiepusheni na kuingia sehemu za wanawake. Iyyakum wadkhula ala nisa. Mtu mmoja katika Ansari akauliza, ya Rasulullah, unaonaje shemeji? Shemeji ni ndugu wa mke, unamuonaje shemeji, kwani ana tatizo gani? Mtume akasema qala alhamu almaut, huyu shemeji ndio mauti kabisa, tena hafai kabisa. Kwa hiyo ni tahadhari hiyo. Kwa hiyo kuchukua tahadhari kuingia sehemu za wanawake bila dharura yote, bila kizuizi chochote au bila kuwa na maharimu wako. Hadithi amepokea Imam Muslim. Lakini pia wakfa nyingine, alhadharu min suhbati rufaqai al-ashraf au su, tahadhari juu ya kuchukua marafiki ya kutembea na marafiki waovu ambao hawa wanaweza kukupelekea katika kupetuka mipaka ya Allah tabarak wa taala. Tukiangalia kuna hadithi ambayo mutafaqun alayhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inama mathalul jalisi sui jalisi salih ka jalisi sui, inama mathalu jalisi salih kahami, inama mathalu jalisi salih wa jalisi sui kahamilil miski wa nafikhil kir, mfano wa kikao cha watu wema au cha mtu mwema na kikao cha watu wabaya ni kama vile mtu ambaye amebeba mafuta ya uzuri na mwingine anapulizia vuo lake. Akafafanua Mtume kwamba jalisi saleh ni kama vile mtu ambaye anauza mafuta yake ya uzuri, huyu anaweza akakupa zawadi au unaweza ukapata harufu nzuri, lakini yule ambaye anapulizia vuo lake pale utapata maudhi. Kwanza utasikia harufu mbaya au utaunguza nguo zake. Kwa hiyo waqfa alhadharu min suhbati rufaqai as-su. Waqfa nyingine taqwa Allah wa tamassuku bitauhidi, wa huwa hii inaingia kumcha Allah tabaraka wa taala na kushikamana na tauhidi. Na hii tunamkuta Yusuf alayhi salam yuko ndani ya sijini, jela, lakini alikuwa kwa uchamungu wake na pia vile vile kwa kuwa anajua tauhid alikuwa yuko analingania watu mpaka waliokuwa nao pale, ya sahiba sijin arbabu mutafarriqun khairun amil wahidul qahar, enyi ndugu zangu mlioko katika jela hivi. Na hii anakusudia kuwaambia hata yule asayid yule aziz, hivi miungu ambayo ni tofauti tofauti haina kichwa wala miguu ni bora kuliko Mungu mmoja Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunakuta kwamba hayuko ndani ya kifungo, lakini alikuwa anaonyesha ule uchamungu wake na akifanya dawa. Lakini wakfa nyingine kabla ya mwisho, najahu Yusufu walghalaba, Yusufu kushinda, ameshinda na kufaulu. Qalat imraatul aziz alana hasa hasa alhaq, pale ilipofikia mahala kwamba kina mama pale Yusufu ilipotokea ile kisa cha watu ile ndoto ya mfalme sasa ili iweze kutafsiriwa, baada ya kuuliza kwamba nani katika nchi jamani atanitafsiria ndoto hii, katika wale watu waliokuwa jela na Yusufu wawili, mmoja ambaye alikuwa yeye amenusurika, yeye yuko na aliambiwa amtaji Yusufu kule kwa mfalme, lakini hakumtaja, alisahau. Sasa pale ndoto ya mfalme aliposema jamani, nani atanitafsiria ndoto hii, alipoona mazao mimea miaka 7 imelimwa alafu ikaliwa na mimea mingine ya miaka 7, ng'ombe walionona wakaliwa na ng'ombe waliokonda, akasema mimi nitakutafsiria, nitumeni, nitaenda kutafuta mtu wa kutafsiri. Karudi kule kwa Yusuf alayhi salatu wasalam, kamwambia pale, lakini yule Yusufu hakujibu pale pale, akamwambia nenda kamuulize kwamba wale kina mama waliojikata mikono kule ilikuwa sababu nini? Alipouliza yule Sayyid au yule mfalme au yule mheshimiwa, Alipowauliza kwamba haya, nyinyi pale mlipomsingizia Yusuf kulikuwa na nini? Wao wakasema hasha lillah, sisi Yusuf amejitakasa, sisi hana tatizo lolote, sisi ndio tulikuwa ni wenye matatizo. Kwa hiyo pale mke yule Mraatul Aziz akasema sasa leo haki imedhihirika, alana hasa hasa alhaq ana rawatuhu an nafsi, mimi ndio niliyomtaka mimi kwa nafsi yake yeye, wa innahu lamina sadiqin, huyu ni mwenye kusema ukweli. Kwa hiyo pale tunakuta kwamba Yusuf amefaulu, najahu Yusuf wal ghalaba kwenye wakfa hii. Lakini wakfa kabla ya mwisho tena, sabru Yusufu wal afu min Yusufu, uvumilivu wake na msamaha wake. Wale ndugu zake baada ya kumfanyia vitimbwi, kumtia kisimani, mpaka ikafikia akatiwa jela, akafungwa miaka kadhaa. Lakini pale ilipotokea sasa kuja kukutana, wakamkuta Yusufu na akawa mmemchukua ndugu yake. Baada ya kwamba alipize kisasi, wakaomba msamaha. Yeye Yusufu alayhi salatu wassalam aliwasamehe, akamwambia la tathriba alaikum alyawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Leo bwana, hakuna mimi sitalipiza kisasi wala sitawasemea maneno makali, lakini Allah tabaraka wa taala yeye ndiye atakaye wasamehe. Kwa hiyo uvumilivu wa Yusuf pamoja na msamaha wake. Kwa hiyo ndugu zangu, hadhi alwaqafatu min namadhij, ni katika namadhiji ambazo Allah tabaraka wa taala anatupigia sisi, likai nataidha wa natabira, ili tuweze kupata mazingatio na pia vile vile kupata kama mawaidha, hata ya'lama an-nasu anna al-iffata la takunu limujarradi al-khatira, yani kule kujizuia na machafu sio kupita kwenye akili tu. Lazima mtu awe ni hazim, lazima mtu awe amejitahidi, ajipinde, sio mjaradi wa fikra tu ndio utaweza kukua afifu. Lazima uchukue asbabu na ujipinde kweli, uchukue utake msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika lataifu ambazo ziko kwenye kisa hiki, kanzu ile ya Yusuf ilitumika katika vitu vitatu. Ilitumika kitu cha kwanza, baraatul ikhwatihi, kuwatakasa wale ndugu zake Yusuf pale walipokuja na damu ya uongo ya mipaka damu ili waweze kutakasika, lakini pale ikabainika khiana yao kwamba wao ni waongo na wamefanya khiana. Sehemu ya tatu ilitumika kanzu, ilitumika kama chombo cha baraatu Yusuf nafsu, kumtakasa Yusufu yeye mwenyewe pamoja na ule Mraatul Aziz. Pale ilipoonekana kwamba kanzu imetobolewa sehemu ya nyuma, ikaonekana ni kitimbwi cha huyu mwanamke ndio aliyofanya, kanzu imemtakasa Yusuf. Ama sehemu ya tatu iliyomtakasa Yusuf kwenye kanzu, bisharatu liwalidi Yusuf alayhi salatu wassalam, imekutumika kanzu kama bishara ya baba yake Yusufu Yaqubu alayhi salatu wassalam, pale alipowaambia idhhabu biqamisi hadha, chukueni kanzu yangu hii nendeni nayo mkaitupie kwenye uso wa baba yangu, atakuja ataona. Na kweli yule aliyobeba ile kanzu kwenda kumpa bishara akaitupia pale Yusuf alayhi, Nabii Yaqubu alayhi salatu wasalam, ikawa akaona kwa mujibu wa iliyozungumza kwenye kisa. Kwa hiyo ikawa kanzu imetumika kwenye vitu vitatu. Ndugu zangu wasikilizaji, kupitia kisa hiki cha Yusuf alayhi salatu wasalam kwenye sura hii Yusuf, sisi tunachotakiwa hasa, tunatakiwa kabisa tujipambe na sifa za uchamungu kwanza, na pia tujipambe na sifa za uvumilivu, na pia tujipambe na sifa za kutokata tamaa, adamu liyas, katika kila jambo, mambo yetu yote makubwa madogo, maisha yetu yote, tujipambe na sifa za uchamungu, za uvumilivu na kutotamaa. Kwa hiyo hili ndio ambalo vipengele ambavyo wakafati ambazo tumezichukua. Qalu, walivyofikia sasa pale kwa Yusuf, wakamwambia Yusuf, hivi ndio wewe Yusuf kweli? Qalu a innaka la anta Yusuf? Qala ana Yusuf wa hadha akhi, huyu mimi ndio Yusuf na huyu hapa ni ndugu yangu. Qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin. Angalia hapa, ndio maana wakfa ya mwisho tujipambe na sifa hii. Yusuf alayhi salatu wassalam anawaambia huyu ndio ndugu yangu, maana yake anadhihirisha kwamba kila mwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, halafu akawa mvumilivu, Allah hatopoteza ujira wa mtu yoyote ambaye ni mwenye kufanya ihsan.
Kwa hiyo alivumilia na akafanya subira, na kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamnusuru na akamtakasa na akamuokoa, na akawa badala ya kwamba alikuwa ni mtumwa, lakini akawa ndiyo mfalme azizu Misra. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie tu kwa kuambia kwamba tuchukue tahadhari katika mambo haya niliyotaja, alhadharu min ashaitan, tahadhari juu ya sheitani ambaye kazi yake ni kutushawishi sisi na kutujengea mazingira ya kupetuka mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia la pili taqwa Allah azza wa jalla, na la tatu as-sabr, na la nne al-ifa. Kwa haya ambayo mmeona mmejaliwa kuyafikisha, pamoja kwamba muda umepetuka, aqulu qawli hadha wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.